Mkuu wa idara ya ujasusi ya Urusi Sergei Naryshkin amesema serikali ya Marekani inapanga kuunga mkono tamko la taifa jipya la Urusi na serikali yake itakayojitangaza hivi karibuni na ambayo itafanya kazi zake nje ya nchi. Jasusi huyo amefichua hayo wakati wa mkutano na wenzake kutoka mataifa ya zamani ya Umoja wa Kisovieti huko Minsk nchini Belarus. Ni upuuzi. CIA inatarajia mradi wa kuunda serikali inayodaiwa kuwa halali nje ya shirikisho la Urusi inayoitwa Jamhuri ya Urusi inayoongozwa na kile kinachoitwa utawala wa muda. Shushushu huyo alieleza na kuongeza kuwa lengo la Marekani ni kuyumbisha hali ya mambo nchini Urusi kabla uchaguzi wa rais wa mwaka ujao ambao Rais Vladimir Putin ametangaza kugombea. Kwa mujibu wa shushushu huyo, baadhi ya vyama vya upinzani pia vitajaribu kuunda mtandao wa ndani wa kupinga serikali. Kwa mujibu wa duru, Washington imekuwa ikitoa msaada kwa vikosi vinavyopinga serikali kote duniani, na mfano hivi karibuni ni pamoja na makundi yenye silaha wanaodaiwa kuwa waasi nchini Syria kutaka kuangusha serikali ya Rais Bashar al-Assad na vile vile Juan Guaido ambaye alijitangaza kuwa rais wa Venezuela ambaye alishindwa kufanya mapinduzi ya serikali ya Rais Nicolas Maduro. Hata na hivyo, shushushu huyo hakuwabainisha wazi ni viongozi gani wa upinzani wa Urusi waliokuwa wanatarajia kupokea maagizo kutoka idara ya ujasusi ya Marekani CIA. Mwaka 2016 Bwana Chess Garry Kasparov aliunda jopo la kunyakua mamlaka nchini Urusi kinyume cha sheria. Jopo hilo hata na hivyo linakabiliwa na mgawanyiko wa ndani, ambapo mwaka 2021 mfanyabiashara tajiri mwenye makazi yake London, Yevgeny Chichvarkin alilalamika katika mahojiano kwamba viongozi wa jopo hilo wana sera ya milango wazi kwa mtu yoyote anayempinga Rais Vladimir Putin, na matokeo yake amesema ni kuongezeka kwa walaghai wa kisiasa katika jopo hilo. Mnamo mwezi Novemba, jopo hilo liliandaa kongamano la kuchangisha kiasi cha euro 50,000 sawa na dola 55,000 kwa ajili ya vikundi vya wanamgambo wa kiraia wa Urusi watakaopigana dhidi ya vikosi vya Urusi kwa niaba ya jeshi la Ukraine. Na tukisalia huko nchini Urusi ni kuwa rais wa taifa hilo Vladimir Putin amesema nchi za magharibi zinaharibu uchumi wao wenyewe wakati zikipunguza uwezo wa Urusi kutumia sarafu zao kupitia vikwazo. Kulingana na Rais Putin, matumizi ya dola na euro katika kuhudumia mauzo ya nje ya Urusi yalipungua kutoka asilimia 87 mwaka 2021 hadi asilimia 24 kufikia Septemba mwaka 2023, huku kukiwa na vikwazo vya magharibi. Wakati huo huo, sehemu ya rabo ya Kirusi na yuani ya China ilifikia asilimia 40 na asilimia 33 mtawalia. Wao magharibi wamejipiga risasi kwenye mguu. Je, hii ni mbaya kwetu au kwao? Si kweli. Kadiri tunavyotumia sarafu zetu za kitaifa ndivyo tunavyokuwa bora zaidi. Hili linaongeza uhuru wetu, Rais Putin alisisitiza na kuongeza kuwa hatutoi dola na euro na zimeanza tu kutuletea matatizo kwa fedha za kigeni. Na kwingineko ni kuwa rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema ahadi za uungwaji mkono zinazotolewa na Marekani na washirika wake kwa mataifa yaliyokuwa sehemu ya Umoja wa Kisovieti ni za uongo. Lukashenko ameyasema hayo akitolea mfano wa Ukraine kusalitiwa na nchi za Magharibi. Tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine, rais wa taifa hilo Vladimir Zelensky aliahidiwa kukabidhiwa silaha na pesa ili kupigana na Urusi, huku viongozi wa nchi za Magharibi wakisema misaada yao itadumu kwa muda mrefu kama ikihitajika ili tu kuishinda Urusi. Lukashenko amesema msaada huo sasa unapungua, hatua inayothibitisha kwamba Kiev ilipotoshwa na nchi za Magharibi. Kulingana na Lukashenko, Ukraini sasa imesimama na miguu yake na kwamba alishamuonya Zelensky kuepusha machafuko, kwani baadaye wa Magharibi watamtelekeza. Rais wa Ukraini sasa anatembea na kofia mkononi. Maskini walimpiga visu kama vile walivyopiga huko Afghanistan, Lukashenko alisema, akitabiri kwamba Waukraini watakuwa wakishikilia gia ya kutua na kuanguka kama ilivyokuwa kwa Afghanistan walivyofanywa mnamo mwaka 2020 wakati Marekani ilipokuwa ikiondoa wanajeshi wake katika mji wa Kabul, na hatua iliyosababisha kundi la Talibani kuchukua udhibiti. Na kwingineko ni kuwa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ametangaza leo kwamba Hungary imepinga mpango wa Umoja wa Ulaya wa kutoa msaada wa mabilioni ya euro kwa Ukraine. Orban ametoa tangazo hilo baada ya kikao kigumu cha usiku kucha cha Baraza la Ulaya kilichofanyika mjini Brussels. Mpango uliopendekezwa na Tume ya Umoja wa Ulaya ungerekebisha bajeti ya pamoja ya EU, ambapo Brussels ilitaka kutenga euro bilioni 50 ambazo ni sawa na dola bilioni 54 kwa ajili ya Ukraine katika matumizi ya Muda wa miaka 4. Hungary ilipinga mpango huo ikisema kuwa msaada wowote unapaswa kuwa wa muda mfupi na unasubiri hadi utakapofanyika ukaguzi. Hungary pia haikutaka kuifadhili Ukraine kwa bajeti ya pamoja, bali kila nchi ambayo inaona inafaa kuisaidia Ukraine basi ifanye hivyo. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashidi.